Mbinu mawazo aliyokuwa nayo hawa walioanzisha hili swala, waliwaza, nafikiri katika umoja wetu tutamwangalia Josephat Gwajima kama mzinzi mmoja hivi, halafu tumtenge. Kwa taarifa yenu, nimempenda huyu sasa kuliko wakati wote uliotangulia. Sikiliza, Waswahili wanasemaje? Mwenye wivu hao wanasema Waswahili, sio mimi, sio Biblia. Waswahili kwa sababu hawaongozwi na maandiko, wanasema mwenye wivu ajinyonge, ajimalize. Lakini huyu tumempenda sasa kuliko wakati wowote uliopita. Na unajua kilichotokea? Hawa mabingwa wa fitina wakajaribu kupeleka hizo fitina mpaka kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, naye kwa sehemu akataka kukubaliana nao, lakini naye ameshtuka, ameona la, kumbe wako watu wenye biashara ya mafarakano, naye ameshtuka. Ndugu zangu, sikiliza. Kwa nini tulimleta Paul Makonda? Sisi ndio wazee wa taifa hili. Kama wazee wa taifa hili hatuwezi kuwatenga wale mnaofikiri wana dhambi. Hata Yesu alisema hakuja kwa wenye haki bali kwa wenye dhambi. Na sisi kama wazee, kama mkuu wa mkoa Paul Makonda ana mapungufu, sisi si wanasiasa, sisi ni watumishi wa Mungu, na kazi yetu tukimtenga tutamsaidiaje? Tunakuwa karibu naye ili tumsaidie zaidi, na hivyo tutaendelea kuwa naye, tutaendelea kuwa pamoja naye. Kwa hiyo mkituona tena tuko naye, mjue hao ni wazee ambao sisi tunawapenda watu wote. Biblia na Injili ni habari njema kwa watu wote, sio kwa watu fulani fulani, ni kwa watu wote. Unaona? Na mtumishi wa Mungu huyu, sifa nyingine kuacha ujasiri, ndani yake kuna roho ya msamaha. Na unajua Biblia inasema katika Mathayo 5, kama huwezi kusamehe hata sadaka yako haipokelewi. Unaacha sadaka yako kuitoa, ukiwa na neno juu ya mtu unaenda kwanza kurekebisha naye, ndio unakuja kuitoa sadaka yako. Msamaha kwetu wa Kristo ni sehemu ya maisha yetu. Bila kusamehe wewe, sisi wenyewe hatuwezi kusamehewa. Ndio maandiko yanasema huyu ana roho ya msamaha, na tumtie moyo aendelee kuwa na roho ya msamaha. Na tukisamehe hatuanzi Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 13, upendo hauhesabu Mabaya. Hata wakati wa kusamehe tunasamehe bila masharti. Hatuanzi lakini wewe hebu niambie sawa sawa, kwa nini uliniambia hivi na vile, kwa nini ulinisema hivi na vile, kwa nini? Ni bila masharti. Kama Yesu alivyotusamehe bila masharti, na sisi tunawasamehe waliotukosea bila masharti, nao wanatusamehe vile vile bila masharti. Na kwa taarifa yako, hata kwa mwanasiasa kusamehe na kusahau ni moja kati ya vigezo vya ukomavu wa kisiasa. Hey, nimefurahi sana kuwa hapa. Nilikuwa nasikia tu majeshi majeshi, lakini hili kweli ni jeshi la Mungu. Unajua, mtu mmoja kwenye mtandao mmoja wa kijamii, baada ya hili tukio, muda mfupi tu baada ya tukio kuanza kuruka, akaandika uzi au thread, akasema akasema Gwajima na Kakobe waliwaacha wananchi, na baada ya kuacha wananchi, haya sasa ndiyo malipo yao, na malipo yameanza kwa Gwajima na Kakobe ajiandae. Kwa hiyo maana yake na Kakobe mnamtengenezea video. Ngoja niwaambie, miaka 30 ya huduma hii nimerushiwa mishale ya kila namna na shetani anaitwa joka wa zamani, maana yake hana mbinu mpya. Kama unatengeneza video ya Kakobe, ya Gwajima kwanza imeshindwa, na ya Kakobe tengeneza na kutengeneza na kutengeneza, unapoteza muda wako. Kanisa la Mungu Tanzania limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Kwa sababu hii, kila mmoja akitoka hapa, piga kifua mbele, piga kifua mbele. Mchungaji wako ni mzinzi, mchungaji wako ni mzinzi, mwambie andiko hilo, Timotheo wa kwanza 5:19, usikubali mashtaka juu ya mzee. Washike mikono wawili watatu, kila mmoja mwambie usikubali mashtaka juu ya mzee. Na unajua nimeacha ibada yangu kule nairudia saizi.